E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana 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 sana. Kila mmoja anajaribu kuweka komenti yake kuhusiana na hiki ambacho amekisema Juma Lokole kwamba kwenye picha ambazo kaweza kuposti Hamisa Mobetto pamoja na video zinazomuonesha akiwa kwenye chumba fulani hivi ambacho watu wanasema ameandaliwa na Aziz Ki kama surprise kwa ajili ya birthday yake. Kuna pesa pale zilikuwepo kitandani. Sasa zile pesa dola, Juma Lokole anasema ni dola za kutengenezwa. Yaani Hamisa kachukua makaratasi kachana size ya dola, alafu kaweka dola moja juu, kaweka dola moja chini, katikati ni makaratasi. Tumsikilize hapo alafu tusome comment za waja.
Mbona wewe?
Kwani mambo ya Chifu Godlove unayaona hapo kweli?
Mambo ya chifu wewe ndo hayo.
Maana chifu ndo shughuli zake hizo.
Chifu sasa hivi kashavuka huko.
Kashatoka.
Nimeangalia mpaka na hii nyingine pia, hii ya kwanza ya pili.
Hiyo nilokuagiza uangalie, umeangalia, umeiona, umejua.
Nimeangalia ndugu yangu,
Umeona eh? Umeona huo weupe huo?
weupe umekuwa weupe wote pil.
Dola ainaga hiyo. Alafu angalia, ukitaka kujua dola aina weupe, angalia hizi za chini. Hizi za chini ndio dola zenyewe sasa.
Hizi zingine zilizokasi ndio hapo nakwambia.
Hizi za chini hizi si dola 500, si 600.
Akija basi nionyeshe tu picha nijue ni nani nimekosa.
Kuna kamera kule babu Edi.
Aha, hapo nimeona. Haraka haraka. Hii kwa hiyo sasa drama hajaacha mpaka leo.
Lakini ku spice up ndio mambo ya ustaa.
Ndio mambo ya ustaa. Lakini sasa ustaa kwani si dola nyingine umepata wapi?
Kama kuna level.
Si za kwake? Kwani ulishindwa kuchange zikana? Kwani kile kibunda kimoja kile ni shilingi ngapi?
Zikanani basi zikajaa.
Niwaulize.
So mimi takusogezea comment kama unataka kusikiliza kile ambacho kazungumza Juma Lokole, unaweza ukashuka kwenye video iliyotoka. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba Juma sasa hivi kila anachokifanya Hamisa yeye lazima amkosoe. Zamani alikuwa ni Nandy, kila ambacho alikuwa anakifanya lazima alikuwa anamkosoa. Sasa hivi kwa ajili kagombana na Zuchu ndio maana anamsifia Nandy. Juma Lokole wewe kwamba wewe utachomwa na kuni mbichi. Yakasema kwamba jamani, kumbe anayesemwa ni Hamisa hapa. Kaa Juma Lokole, hebu mpumzishe Hamisa. Kwa sababu kwamba Hamisa anawatesa sana nyie mbwa. Yakasema pia kwamba Hamisa Mobetto jamani tu mpumzishe Juma. Kwa sababu kwamba Juma kaka kwamba Juma kaka tufahamishe wengine ndio twaja online tangu jana. By the way, Juma Lokole hataji majina kwa sababu ni section ya kodi kwenye kipindi cha Mashamsham. Kwa hivyo anasema tu alafu nyie ndo mtajua ni nani ambaye anazungumziwa. Kwa sababu kwamba Juma Lokole zile ni diko na anasema so sio jambo la kushangaza sana. Yakaja akasema pia kwamba hili la leo angekuwa Dada D, anasema kichambo kingekuwa cha hali ya juu. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba anatoka huko nimetoa macho kama mjusi kabano na mlango, lakini wapi nimeambulia kutokwa na machozi tu. Yakaja akasema pia kwamba ninge zoom lakini kani block jamani, kwa sababu kwamba kibunda kimoja ni dola 100,000. Yakaja akasema kwamba sasa dola feki mmezijuaje? Yakasema kwamba uzuri kodi nimeijua, kwa sababu kwamba ziwe feki au OG mwacheni ni zake, subirini uje ulipishwe tena Juma Lokole, maana hukomi wewe. So watu wanamwambia Juma Lokole kwamba ziwe feki au original ni zake, wamuache na maisha yake. Huyu akaja akasema kwamba feki kama unazopewaga wewe, wasa kwambia Juma Lokole Hamisa atakutoa roho. Kwa sababu kwamba tuachie wifi yetu bwana, kwa sababu kwamba na mimi nimeona isee. Yakasema kwamba niseme wazi kodi zinaharibu kipindi. Yakaja akasema itakuwa edit camera bwana, kwa sababu kwamba kavishwa na nani tena. By the way, Juma Lokole ameanza kwa kudai kwamba Hamisa kavishwa pete ya uchumba na Aziz Ki. Kwa sababu kwamba ila Hamisa, mbona dora zenyewe bwana, mbona ni dora zenyewe bwana. Juma Lokole wewe utakuwa na wivu binafsi. Yakaza kwamba yani nimeenda kuangalia nimeona sio poa kabisa. Ha ha. Sasa kwamba Juma Lokole bwana, huyu ni Tanasha Donna. Yakaja akasema kwamba ya Zuchu huyasemi, unayasema ya Hamisa tu. Kwa sababu kwamba Lokole nasikia Stani Bakora alikupiga teke ukajamba pua pua. Akasema kwamba eti sweep ila Idris nenda shule, hiyo taaluma yako bado. Yakasema kwamba Juma Lokole tuambie kavalishwa pete na nani? Kwa sababu kwamba we kaka uingii peponi ese. Anasema kwamba mpaka nimeangalia mara kumi kumi lakini wapi? Kwa sababu kwamba Mabeto nimeenda tayari nimeona. Kwa sababu kwamba hatimaye hii kodi mimi nimeielewa. Yakasema pia kwamba ni kweli zile dola zina rangi mbili tofauti. Anasema kwamba au tu nimeanza kuona kama Juma nini, kwa sababu kwamba nimetoka sasa hivi nimeona ise vibunda vimewekwa makaratasi. Yakaja akasema pia kwamba ikiwa hamtaki kuwataja basi msiwe mnaweka hizo habari, ni utoto. Huyu akaja akasema ni feki bwana, wala sio dola mpya wala nini, feki huoni makubwa vile. Yakaja akasema jamani, mpiga picha kwamba edit imezidi hadi ikafanana na shuka. Yakaja akasema pia kwamba anasema da, ila nami nimeenda kuzoom. Anasema chekini slide ya 4 jamani. Yakaja akasema uzuri Hamisa waga hana muda mchafu wa kuwajibu watu. Huyu akaja akasema pia kwamba video zimechukuliwa na Snapchat. Anasema muwe na akili ya kutofautisha, kwa sababu kwamba maisha ya Hamisa yanakuumiza sana wewe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, Juma Lokole punguza roho mbaya mzee, kwa sababu kwamba nimeona aisee. Huyu akaja akasema kwani zikiwa feki zinakuuma nini Juma Lokole, kwenda huko. Akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba muacheni Hamisa wangu, kwa sababu kwamba sijaona boksi bwana Juma, wewe muongo. Huyu akaja akasema kwamba Juma unajua kutuhangaisha, kwa sababu kwamba hizo sio feki bali ni mpya, ndio maana zinaonekana kama nyeupe na macho anasema na hicho kibunda ni dola 1000. Anasema kwamba hujamoksi wala nini. Huyu akaja akasema anasema hajamoksi wala nini. Yakasema kwamba sio feki bwana, mimi nimezoom hata kama ni chuki tu. Hata kama ni chuki lakini hii imezidi. Yakaja akasema kwamba na tunawaripoti anasema kwamba na tutawaripoti chanzo, chombo cha habari kinatakiwa kilete habari za uhakika.